Somo linasema kwamba nguvu ya agano. Tukajifunze leo nguvu ya agano inamaanisha nini au ina maana gani nguvu ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaelewa agano kama mimi ninavyoelewa ni mkataba au ni makubaliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika Mungu wetu ataenda kusema na sisi kupitia hili somo, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninamshukuru Mungu amenipa kibali na nguvu kusimama mbele zenu. Namshukuru Roho Mtakatifu, namshukuru mtu wa Mungu Baba. Asante kwa kibali ulichonipa kusimama mbele za watoto wako. Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwema, maana ukipata kibali unabidi ukitumie. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutajifunza hili somo la nguvu ya maagano. Agano ni mkataba au agano ni makubaliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tupo watu wengi mahali hapa tulishafanya agano au mkataba, lakini hatuenendi au hatutembei katika lile agano. Na ndio maana tunajikuta tunafeli katika mafanikio katika maisha yetu, kwa sababu hatufuatilii lile agano ambalo tumelifunga. Na kuna aina nyingi za maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi jioni ya leo nitalisemea agano la Mungu. Sitasema sana na maagano mengine. Mimi nataka agano la Mungu wetu mpaka tumuone, mpaka tufanikiwe kama wenzetu watangulizi walivyofanikiwa. Kwa nini sisi tusifanikiwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mimi nitaongelea sana agano la kimungu, sitasemea sana na maagano mengine. Ninavyojua kwa uelewa wangu, agano kuna aina tatu. Agano la kwanza ni agano la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanadamu na Mungu anaweza kuweka agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la pili ni agano la mwanadamu na mwanadamu. Unaweza ukafanya agano wewe mwanadamu na mwanadamu mwenzio, lakini nilivyosema mimi sitasemea hayo. Agano la tatu ni agano la shetani. Sasa mimi napenda tukajikite kwenye agano la Mungu, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu, ni wana wa ufalme wa Mungu aliye hai. Tukajue Mungu wetu anataka nini au anapenda nini, ili tufanikiwe, ili tutoke hapo tulipo, tupite njia gani au tuenende njia gani au tuishi maisha gani mpaka tumuone Mungu na kufanikiwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitajikita kwenye agano la Mungu aliye hai. Tupo watu wengi tulioanza na hii madhabahu, tuliweka ahadi, tulitamka maneno mazuri kwa Mungu aliye hai, lakini kilikuja kuangusha wengine, na mpaka sasa hivi wanatahayarika na wanasumbuka kwa sababu hawakujua waliyekuwa wanasema naye kwenye hii madhabahu ya ukombozi na urejesho. Na ninavyojua na kuelewa, agano la Mungu halivunjwi na mwanadamu yoyote, halivunjiki. Kusema kwamba mimi nilisema ndiyo, lakini sasa nimeamua kuvunja, havunji agano. Mungu akishaweka mkataba na wewe au agano na wewe, hatengui, maana hajipingi katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana watu wengi tunasumbuka, tunateseka kwa sababu maneno mengi tuliyoyanena mbele za madhabahu ya ukombozi na urejesho, tulitamka mambo mengi, lakini mpaka sasa wengine hatumo, wengine tulisharudi nyuma, wengine mpaka kufa kabisa hawapo. Tulioanza nao walishakufa kwa sababu hawakujua ni Mungu yupi wanaweka naye agano, ambaye havunji agano. Kama mwanadamu Anaweza kufanya na we mkataba, lakini inaweza kufikia stage akavunja mkataba, akasema yatosha, sasa tuishie hapa. Lakini Mungu ukishaweka naye agano havunji. Bwana Yesu asifiwe sana. Havunji agano, na analiangalia lile agano uliolitamka mbele ya madhabahu yake, kwamba ulitamka nini, na hicho hicho yeye ndo anayekufuata. Ukienenda kinyume na kile ulichokitamka kwenye madhabahu hiyo, hakika unaweza kuumizwa na lile agano uliolitamka, na utasingizia mchawi, utasingizia shetani, kumbe ni wewe mwenyewe na Mungu wako ulitembea kinyume na Mungu wako jinsi ulivyoweka naye agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jioni ya leo tutajifunza tukaone nguvu ya agano. Nguvu ya nini? Ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 17. Tukamuone kwanza huyo baba nabii wa Mungu aliwekaje agano na Mungu alitembeaje naye. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17. Mwanzo 17 ule mstari wa kwanza na mstari wa pili. Neno la Mungu linasema hivi: Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitakufanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona huyu Abrahamu ambaye ni baba yetu wa imani, alitembea na Mungu aliye hai alipofikisha na hisi hii miaka iliyotajwa, miaka 990 na nini na kenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzoni alikuwa na hisi anatembea na miungu ya baba yake, lakini alipoamua kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, aliamua kutembea na Mungu. Na Mungu mpaka akaapa kwake akamwambia, mimi nitaweka agano na wewe, na nikishaweka agano na wewe nitakuzidisha tena utazaa sana sana. Kwa hiyo hata mimi jioni ya leo napenda kukwambia mwana wa Mungu, tulikuja mahali hapa tulikuwa na miungu mbalimbali tuliokuwa tukiiabudu na tulikuwa tukiitumikia. Tukaamua kuja mahali hapa kwenye madhabahu Ukombozi na Urejesho ili tumtumikie Mungu aliye hai, ili aseme na maisha yetu. Tukakubali na tukajisalimisha kwenye madhabahu hii, tukaweka naye agano. Kuna maneno mengi tuliyoyatamka mahali hapa. Wengine walisema ukinipa mtoto nitakutumikia. Wengine walisema nikipona nitakutumikia. Wengine walisema yani ndoa yangu ikirejeshwa nitakutumikia. Mwingine akasema yani kunipa mme hakika nitakutumikia. Ni maneno mengi tuliyanena mahali hapa. Wengine kazi walikuwa hawana, kwamba ukinipa kazi niweze kulisha familia yangu na kuivalisha nitakutumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukawa unaongea hivyo, unaona kama vile unaongea na mwanadamu mwenzio, lakini kumbe unaweka agano na Mungu wako aliye hai. Utakapoenenda kinyume na lile tamko uliolitamka, jinsi alivyosema kwamba Mungu atakuzidisha, utazaa sana, tayari hiyo njia unakuwa umeiacha, umenenda njia nyingine. Hawezi kukupa, hawezi kukuzidisha, hawezi kukupa vitu vyake uzae sana sana, kwa sababu tayari njia hilo uliyoinena umeenenda kinyume nayo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama tulinena yale, kama tulitamka yale, na tulijua tu ninaongea mimi, na wengine tuko mahali hapa tunasemaga hata saa zingine kwenye shuhuda, hakika huyu Mungu wa hapa sitamuacha. Na kuna mwimbo tumetoka kuimba hapa kwamba Mungu sitamuacha hata niacha. Unaweza ukaona kama vile unaimba mwimbo, lakini ndani ya ule mwimbo kuna agano tayari unafunga na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona tu kama vile naimba, au unaona vile naongea, au unaweza ukaona kama vile nasema tu ili kumfurahisha baba yangu mtu wa Mungu, kwamba na mimi nimetamka hivi, na mimi nimesema hivi, ili afurahi tu, lakini ndani mwako hujazamiria kwamba unamtaka yule Mungu aliyemleta mtu wa Mungu mahali hapa ili utende kazi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunajikuta tunafunga agano na Mungu ambalo lina kasa zingine linatutesa sisi wenyewe. Tunateseka. Unapoenenda tu kinyume njia yako, tayari unapata mateso makubwa na unasema ni shetani. Saa zingine unaweza ukasema Mungu wa hapa sasa hivi hayupo. Inawezekana sasa hivi hayupo mahali hapa, kumbe Mungu yupo, ila wewe ulienenda kinyume na lile agano uliofunga naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamkaga maneno mengi sana. Unajua mwingine anaweza akawa naona anatamka labda anamwambia mtu wa Mungu Jovin Mwemezi ndo anayemwambia, lakini kumbe anasema na Mungu aliye ndani yake, mtu wa Mungu ndio unayesema naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tuangalie sana kunena kitu mbele ya madhabahu ambapo huwezi kukitimiza au huwezi kukifanya kile unachokitamka. Kinaweza kikakukosti baadaye, au kinaweza kikakuumiza baadaye, au kinaweza kikakuua kabisa. Unakufa kiroho, unakufa kimwili. Na ndio maana nimesema leo tuangalie nguvu ya nini? Ya agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Yesu katamka kitu. Mungu hapa alitamka kitu na Ibrahimu, na kweli alimzidisha, na kweli alimfanya kazaa sana sana, kwa sababu alinena naye, na Abrahamu alitembea na njia za Mungu alizokuwa akizitaka, na ndiyo maana alifanikiwa sana. Lakini sisi wanadamu tunapenda kuongea kitu, halafu kile unachokiongea hukifanyii kazi, unaishia kukiongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yatupasa unachokinena kishikirie na ukifanyie nini? Kazi. Sio kutamka tu. Wengi wameanguka, wengi wameharibikiwa, wengine wanaweza kudai hata kusema kwamba inawezekana mtu wa Mungu ni mchawi. Nimeenda kusali pale, nimefanikiwa, lakini nimetoka tu, nimeacha kusali, baada ya mwaka mmoja nimefeli kimaisha, nimefilisika, nimeonekana sio mtu tena. Kumbe lile agano. Unaweza ukamsingizia mtu wa Mungu, kumbe ni wewe. Agano lako na Mungu ulilifungaje? Ulitamkaje? Ulinenaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa watu na muhemko sana. Unapoona kitu umekuja kukitaka kwa Bwana, unaweza ukaongea tu, kumbe anatoka mdomoni lakini moyoni hayatoki. Unalopoka tu, kumbe anatoka hapa, sio kwenye moyo. Hicho kitu kinaweza kikakusurubisha sana, kikakutesa sana, ukaonekana kama vile wewe ni shetani anakusurubisha, kumbe ni fimbo ya Mungu. Na ndio maana nimekwambia Mungu havunji agano na mtu. Ukishaweka agano na Mungu wako havunji, kwa sababu yeye si mwanadamu ambaye awe ni kigeugeu, anaweza kugeuka hivi hivi. Mungu hawi hivyo. Mungu hana kigeugeu. Akishasema ndio, ndio. Akisema hapana, Ni hapana. Hawezi kusema kwamba ndiyo hafu abadilisha aseme hapana. Hawezi kusema kwamba sasa hivi ni hapana hafu baadaye abadilike aseme ndiyo. Mungu hayuko hivyo. Hebu tujichunguze sasa, ni maagano gani tumeyatenda mahali hapa? Ni neno gani umetamka ambalo mpaka sasa linaendelea kukutesa kwenye maisha yako? Ulisema utasimama, utatumika, lakini bado umekaa na mwingine hayupo kabisa hapa. Kwa hiyo hicho kitu kinaweza kikakutesa sana na ukasema shetani. Kumbe shetani hahusiki hata kidogo, ni agano la Mungu wako ndiyo linalokutesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana alimwambia uende ukawe mkamilifu. Ukawe mkamilifu, uwe mwaminifu kwa lile agano ulilofanyeje, ulilolifunga na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawe mkamilifu, maana yake ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia nitakufanya agano kati ya mimi na wewe. Kwa unavyotamka lile neno, unaweka agano wewe na Mungu. Wewe na Mungu. Nimesema maagano mengine sitaongelea sana, lakini kwa mfano kama ndoa, wale tunaosimama katika madhabahu ya Mungu tunafunga ndoa na tunasema mbele ya watu na mbele za malaika wa Mungu akiwa hapa, na mbele ya mtu wa Mungu ambaye ni mtumwa wa hiyo madhabahu, na Mungu mwenyewe anakuwa pale. Tunafunga ndoa, tunasema sitakuacha, tutakuwa pamoja na wewe, tutazaa pamoja na wewe, tutalea, tutafanikiwa pamoja na wewe. Halafu baada ya miezi michache ndoa inavunjika. Lile ni agano litakaoendelea kutembea ndani mwako, kwa sababu umesemea ukiwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Litaendelea kutembea na wewe. Tunasema sisi wanadamu kwamba ndoa ikikushinda waweza kuivunja. Unaweza kuvunja wewe kwa macho ya nyama, na hata mchungaji yeye anaweza kashiriki akasema kweli achaneni, lakini katika ulimwengu wa roho ile haliwezi kuvunjika kwa Mungu aliye hai, kwa sababu mliweka naye agano hapa kwenye madhabahu yake. Ila wewe unaweza ukarahisisha, si tumeshindwana, si hatujaelewana, sasa tutafanyeje? Bora tu ndoa ife. Kwa urahisi kama mwanadamu unatamka, lakini katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaendelea kutembea na nyie watu wawili, mwanamke au mwanaume, kokote mahali unakoenda kinaendelea kutembea, kwa sababu mliapa, mliweka mkataba mbele za Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunaona hata siku ile mtu wa Mungu alisema kwamba natamani serikali, nitalisemea sana ili mpaka serikali isikie na ielewe. Wanaokuwa wanaoana hafu wanatamani kuvunja ndoa, iwe hakuna kuvunja ndoa. Ukiolewa umeolewa, ng'ang'ana hapo hapo, upigwe pigika, ila kaa hapo hapo, hakuna kutoka kwenye ndoa, kwa sababu mlichaguana wenyewe wawili, mlionana kule wakiwa hawapo. Wachungaji tunawatesa sana katika agano la ndoa. Tunapopatwa na shida tunaanza baba baba. Saa zingine alikukanya, alikwambia hii ndoa, huyu mwanamke sio wako, huyu mwanaume sio wako, lakini ukalazimisha, naye akaamua kudhibitisha, kwa sababu yeye kawekwa badala ya kusaini, naye akaamua saini kwa sababu mmekubali mwenyewe. Sasa anapowafungisha baada ya muda mchache mnaanza, huyu mwanamke simuelewi, huyu mwanaume simuelewi, lakini ni nyewe wenyewe mlitafutana. Lakini lile agano litaendelea kuwatafuna na litaendelea kuwafuatilia, kwa sababu linakuwa katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wa Yesu, tunaelewana? Linakuwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho, sio katika ulimwengu wa nyama.
Kwa kumbe tunapofunga agano inabidi tutembee katika njia anazozitaka Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende tukasome kitabu cha Yakobo. Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tumtii. Unapotaka Mungu atembee na wewe, kwanza kabisa tembea na utii. Tii neno lake, tii kila alichokuagiza, tii kile ulichofunga naye agano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwahi kwenye kutaka mafanikio, tusiwahi kwenye kutaka baraka. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kwanza kutii. Unatii nini? Tii mamlaka iliyoko mbele yako, tii madhabahu, tii aliyewekwa katika madhabahu hiyo ambao anayekuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo Mungu utakapomuona atakapokupigania. Maana yake hapa amesema kwamba ukimtii Mungu atakupigania. Maana yake atakupigania kwa yule shetani. Anasema mpingeni shetani. Mwana wa Mungu, huwezi kumpinga shetani kama hujamtii Mungu aliye hai na agano lake. Hata kama unajua kuomba, hata kama unajua kulia, huwezi kumshinda shetani bila kutii agano lake na mbeba maono aliyowekwa kwenye hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kufanyeje? Huwezi kufanikiwa na hawezi kukupigania bila kutii. Watu tunakamata vitu baadhi, tunakiacha kile kitu cha maana. Yaani cha maana kabisa. Ukitaka umuone Mungu katika maisha yako, kwanza tii. Tembea na utii. Yaani ukishakuwa na roho ya utii kwa Mungu aliye hai, Mungu lazima atembee na wewe. Mungu lazima akuonekanie. Mungu lazima akufanikishe. Ukiwa na nini? Na utii. Ndiyo namba moja, mtii kwanza Mungu na kile ulichosema naye na kile ulichonena naye kupitia madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposhindwa kutii, ni ngumu kufanikiwa, ni ngumu kumpinga shetani, ni ngumu sana kusema kwamba Mungu atakuja atembee na wewe au akupiganie, kwa sababu wewe si mtii. Kwa kumbe yatupasa tutii kwanza, kwamba mtii Mungu, mpingeni nani? Shetani. Kumpinga shetani, kumpiga shetani, kumwaibisha shetani mpaka uwe mtii. Unamtii nani? Unamtii Mungu aliye hai? Unamtii baba yako aliyowekwa kwenye hiyo madhabahu? Na ndipo utakapotaka alivyonavyo Mungu wa hiyo madhabahu aweze kukupatia, kwa sababu umekuwa mtii kwake. Na ndio maana Abrahamu aliambiwa ukawe nani? Mkamilifu. Maana yake awe mwaminifu. Uaminifu unatembea na mtu aliye mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wengi tunaanguka, Wengi tunafeli, tunaanzisha biashara zinakufa, tunaanzisha kazi yoyote inakufa, tunapata kazi, unaweza ukaajiriwa kwa miezi michache ukafukuzwa, kwa sababu ndani mwako roho ya utii haimo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe yatupasa tuwe watii, tutii kwanza. Tutakapotii na kushika kila ambacho anachokisema Mungu au na kutembea katika njia zake Mungu anazozitaka, ndipo tutakapofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo nguvu ya agano. Nguvu ya agano lazima uwe mtii na mwaminifu. Abrahamu alikuwa mwaminifu, alikuwa mtii. Aliambiwa fanya hivi, alitii. Aliambiwa peleka mtoto wako kamtoe sadaka, alitii. Hakuwa na mtoto hata mwingine, lakini alisema mtoto huyu umenipa na sikuzaa muda wote, miaka yote, lakini umenipa na unamtaka, namleta. Huo ni kuonyesha utii aliyokuwa na mtii sana Mungu wake aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe kama sisi tunahitaji mafanikio, tunamtaka Mungu atupe, Mungu wa madhabahu ukombozi na urejesho, yatupasa tutii, tuwe waaminifu katika madhabahu hii. Na ndio maana wengi hawapo, wengi wamepotea, wengi wako mitaani kwa sababu ile roho ya utii hawakutembea nayo. Hawakujua kwamba nimefika hapa, ni nani kanisababisha nimepata mtoto, ni nani kanisababisha nimeolewa, nani kanisababisha nimeoa, nani kasababisha nimepata mafanikio. Akajua ni yeye, akajiinua mwenyewe kwamba ni mimi kutafuta kwangu, ni mimi akili zangu. Kumbe yupo aliyekuwa anampa yale mafanikio, lakini akaona kama vile ni yeye kwa akili zake jinsi anavyoweza kutafuta. Baadaye akaondoka. Na mpaka leo wengi hawako vizuri, wengi hawaeleweki, kwa sababu ile roho ya utii haikuwemo ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutii kwanza. Tunapotii ndipo Mungu yeye mwenyewe atatupigania na adui, atampinga shetani, kwa sababu ndani mwetu tumeonyesha ile nguvu ya utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tunataka tubarikiwe, wengi tunataka mafanikio, wengi tunataka tuyaone, lakini hatujui nani unataka akupe yale mafanikio ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka kufanikiwa, lakini nani anayekupa mafanikio? Unamheshimu? Unamwamini? Wewe ni mtii? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtii kwa huyo anayetaka mafanikio kwake? Sio mtii halafu unataka mafanikio. Ni ngumu sana kuona mafanikio kwa sababu yule ambaye anayetakiwa akupe mafanikio humheshimu, humtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno hapa tunapenda sana kulitamani kupata, tupate, lakini hatuzingatii ile sheria ambayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nimeuacha mstari wa kwanza? Nataka tujifunze huo mstari wa kwanza kwanza, kwa sababu wengi tunataka baraka. Mungu anibariki na mimi, abariki watoto wangu, abariki mashamba yangu, abariki kazi ya mikono yangu. Lakini ule mstari wa kwanza naosema na sisi Mungu anataka kwanza tusikie, tunauacha, halafu tunataka baraka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutunza Juu ya mataifa yote na duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawahi kutaka baraka, tunawahi kutaka baraka, lakini yeye anayesababisha tupe baraka ambaye tunafunga naye agano, hatutaki kufanya vitu vyake, ambapo anasema kwamba itakuwa utakaposikia sauti, yaani usikie kwanza. Unapofunga naye agano, unapofanya naye mkataba Mungu, sikia kwanza anakuagiza nini, anakuelekeza uende wapi, anasema ufanye kitu gani kwake. Hatuifanyii kazi kwamba nisikie kwanza Mungu anasema nini na mimi, anataka nifanye nini, anataka nitembee katika njia gani. Hatusikii sauti yake. Anasema Bwana Mungu wako kwa bidii, yaani uisikie sauti na ufanye yale mapenzi anayokutuma kwa bidii, uyafanyie kazi. Lakini tunatamani baraka, tunatamani tupewe baraka mashambani, baraka kwa watoto wetu, baraka za mafanikio, lakini kila anachokiagiza Mungu, wewe unasikia? Wewe unamtii Mungu? Aachilie baraka zake kwako, unamtii? Unamsikia? Anachokutuma unasikia? Anachosema na wewe unasikia? Anachokuagiza unakifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka yeye afungue mlango, anachokuagiza unakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huu mwezi unaokuja kupiga mbio, tunapigaje hizo hatua au mbio? Tunazipigaje? Mpaka tuwe watii. Mpaka tuwe watii, tutii sauti ya Mungu. Na sauti ya Mungu huwezi kuisikia kwamba ishuke tu, uisikia na kusemesha unatembea barabarani au uko nyumbani kwamba mwanangu fulani nasema na wewe. Sauti ya Mungu inatokana na mtu aliyowekwa kwenye madhabahu hiyo, ndio usikie sauti yake. Kwa sababu anapotamka hapa, manake amesemeshwa na Mungu aje aliseme. Hasemi kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yatupasa tuwe watii kwanza. Tunapotaka kuona mafanikio tutii. Tunatii nini sasa? Kile kinachofundishwa mahali hapa, kile kinachoelekezwa mahali hapa. Unabii wa kila mwezi unakuwa na mambo yake katika ulimwengu wa roho. Lakini wengine tunaweza tukaona tu kwamba baba kila mwezi anatoa jina, baba kila mwezi anatoa jina, kila mwaka anatoa jina, lakini mimi sijawahi hata kuona badiliko. Kila mwezi anatamka niko pale pale, kila mwaka anatamka niko pale pale, kwa sababu hujajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatupasa tutii. Kama tunataka kupiganiwa na Mungu au kutushindia Mungu au kutupa vya kwake Mungu, tutii. Tutii sauti yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutii sauti yake. Na anasema kutunza, kufanya maagizo yake. Yaani tutunze yale tunayofundishwa, tuyatunze na tuyafanyie nini? Kazi. Unayasikia, unayatunza na unayafanyia kazi yale maagizo tunayopewa mahali hapa, ili Mungu atembee na wewe kila mahali. Ndio maana amesema kila mataifa na dunia nzima, kokote utakakoenda, kwa sababu unamsikiliza na unamtii, unatunza na unayafanyia kazi yale maagizo aliyokupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe yatupasa tuwe watii sana na ile sauti na lile agano tunalolifunga mahali hapa, ulitii sana, utembee na lile agano. Tusitamke hafu tukaenenda kinyume. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusitamke hafu tukaenenda kinyume na yale matamko tunayoyatamka mahali hapa. Kumbe tunajifunga wenyewe, tunajiharibia wenyewe.
Tunajifanya wenyewe kuwa maskini na wahitaji kwa sababu kila unachokinena alafu natembea kinyume nacho.